Floyd Joy Mayweather, Pretty Boy. Je, unataka kujua hili jina limetoka wapi la Pretty Boy na kwa nini? Na leo nakuletea mambo 10 ambayo labda mwanamichezo haukuwa unayafahamu kutoka kwa mwanamasumbwi huyu Floyd Mayweather. Huyu ni Black America ambaye alizaliwa Februari 24 mwaka 1977 huko Marekani. Leo nakuletea mambo yake 10 ambayo labda hukuwa unayafahamu. Mimi naitwa Eid Mola, make sure tunakuwa nasi kwenye sports updates, lakini pia subscribe YouTube channel yetu ya SamMisago TV ili kuweza kupata mengi zaidi ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea. Lakini pia MBet, hawa ni nyumba ya mabingwa, tuko nao kwa ukubwa zaidi. Make sure pia unabashiri kwa umakini kabisa kuweza kuwa bingwa, kwa sababu hawa ni nyumba ya mabingwa. Hebu moja kwa moja leo tukamfahamu mwamba huyu na mwanamasumbwi huyu ambaye hakuwahi kupoteza hata pambano moja katika historia yake ya masumbwi, yani boxing. Floyd Mayweather, kama nilivyokuambia hapo awali, alizaliwa Februari 24 mwaka 1977, na hizi ni blessing nyingine kwa sababu inaonekana kwamba mwezi wa pili wanazaliwa watu ambao wamekaa kistar star hivi, wana pesa pesa hivi, kwa sababu mwezi huu wa pili Cristiano Ronaldo pia alizaliwa, lakini pia Neymar Junior dos Santos da Silva pia amezaliwa mwezi huu wa pili, lakini Floyd Mayweather naye amezaliwa kwenye mwezi huu wa pili. Lakini jambo la kwanza kulifahamu kutoka kwake ni kwamba baba yake Floyd Mayweather bwana, wakati Mayweather ana umri wa mwaka mmoja, baba yake alikuwa anadili na biashara za madawa ya kulevya. Sasa walikuwa na mgogoro wa kibiashara baina ya rafiki zake ambao alipanga nao hizo biashara zao, lakini baadaye babake Floyd Mayweather kulizuka ugomvi pale nyumbani kwake. Moja kwa moja wakati wanapigana na mfanyabiashara huyo, mfanyabiashara mwingine alimwekea pisto kichwani babake Floyd Mayweather na kumchukua Mayweather, kumbeba na kumwekea pisto kama vile kufanya ndiyo ngao yake yeye kujilinda kuweza kutoka pale. Kwa hiyo Mayweather pia wakati ana umri wa mwaka mmoja ashapitia hiyo misukosuko ya kuwekewa pisto mbele ya baba yake, lakini sidhani kama mwaka huo alikuwa anajielewa kwa sababu mwaka mmoja ni mtoto mdogo sana. Kwa hiyo hii ni moja ya changamoto ambayo baba yake mzazi Floyd Mayweather, namzungumzia Mayweather Senior, alishawahi kupitia. Kwa hiyo Floyd Mayweather alifanya baba yake yeye kuwa kama ngao. Floyd Mayweather alikuwa kama ngao ya kujilinda ili wale wafanyabiashara ambao walikuwa wamefanya biashara na babake Mayweather kuondoka katika eneo lile. Lakini jambo la pili kutoka kwa Floyd Mayweather, bwana, baba yake mzazi Floyd Mayweather Senior alikamatwa rasmi baada ya kugundulika anafanya usafirishaji wa dawa za kulevya na hatimaye kupelekwa jela. Lakini hii ilipelekea mpaka familia ya Floyd Mayweather pamoja na ndugu zake wengineo kuwa katika hali ngumu ya kimaisha, ikapelekea mpaka kuhama katika mji ambao walikuwa wanaishi kwenda katika mji wa New Jersey, ambapo huko walifanikiwa kulala katika chumba kimoja wakiwa watu 7, lakini hawa watu 7 walikosa hata kulipia pesa ya umeme. Kwa hiyo ilikuwa wanakaa giza mpaka pesa ya umeme ipatikane waweze kulipia ndio waweze kuishi. Ni moja kati ya kipindi kigumu ambacho alikipitia mwanamasumbwi huyu ambaye tunazungumza sasa hivi. Ni moja kati ya matajiri wakubwa sana katika nchi ya Marekani na ni miongoni kati ya matajiri ambao na ni wanamichezo ambao wanalipwa pesa nyingi sana huko nchini Marekani kutokana na michezo ambayo anacheza. Lakini pia Floyd Mayweather, jambo la tatu kutoka kwake ni kwamba ndoto yake ya kuwa tajiri ilikuwa tangu ana umri wa miaka 9. Mayweather alisikika akizungumza hivi: nilikuwa na umri wa miaka 9, nililala kitandani huku nikisema kwamba nataka kuwa tajiri mkubwa duniani na hatimaye ndoto yangu sasa imetimia. Ametusanua Mayweather kwamba ndoto yake ya kuwa tajiri ilikuwa tangu ana umri wa miaka 9. Amelala kitandani huku akiwa anazungumza haya maneno, na sasa hivi tunamshuhudia Floyd Mayweather akiwa ni tajiri mkubwa kutokana na kile ambacho anafanya. Lakini Floyd Mayweather baba yake mdogo, namzungumzia Roger Mayweather, wakati Mayweather amefikisha umri wa miaka 10 alimchukua na kumpeleka kupata chakula cha mchana, lakini baada ya hapo ndio akaanza kumfundisha rasmi masala ya boxing, yani akaanza rasmi kufanya mazoezi ya masumbwi. Lakini Floyd Mayweather pambano lake la kwanza wakati ana umri mdogo alifanikiwa kushinda, na trophy ile aliweza kulala nayo wiki 2 kitandani kwa sababu alikuwa ni mwenye furaha sana baada ya ushindi wake wa kwanza. Kwa hiyo Baada ya kuchukua ile tuzo ya ushindi ule, basi alilala na ile tuzo yake wiki 2 kitandani kutokana na furaha ambayo yuko nayo. Lakini jambo la tano kutoka kwa Floyd Mayweather, baada ya kushinda ile tuzo na kulala nayo wiki 2 kitandani, baba yake Roger Mayweather, ambaye huu ni baba yake mdogo ambaye alikuwa ni kocha wake kwa kipindi hiko, baada ya Mayweather kuachana na mazoezi baada ya kushinda, alitoka moja kwa moja kwenda jela ambapo baba yake mzazi Floyd Mayweather alipokuwa anatumikia kifungo chake baada ya kukutwa na kesi ya usafirishaji wa madawa ya kulevya na kwenda kumshtakia kijana wake kwamba ameachana na mazoezi, lakini sasa hivi hataki kumsikia baba yake mdogo, kwamba hataki kabisa kusikia masuala ya boxing. Kwa hiyo moja kwa moja baada ya babake mzazi kusikia hizi taarifa, basi alipiga simu nyumbani na kuongea na Floyd Mayweather na kumwambia kwamba kama ukiachana na mazoezi ya boxing, hiki ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikakupatia pesa. Kwa hiyo kama ukiachana na boxing Floyd Mayweather, basi jua ya kwamba biashara ambayo utafanya ya kusafirisha madawa ya kulevya pekee, na mimi unashuhudia babako nipo jela. Kwa hiyo ukiachana na boxing utakuwa muuzaji wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo inabidi uweke hii katika kichwa chako. Basi moja kwa moja Mayweather aliamua rasmi kusikiliza ushauri wa babake mzazi, na mpaka sasa hivi tunamshuhudia Floyd Mayweather ambaye amepata mafanikio makubwa sana katika boxing. Na babake mzazi na babake mdogo ni moja kati ya watu ambao walimuinspire Floyd Mayweather mpaka kufikia hapa. Lakini pia mwanzo nilikusanua kuhusiana na jina la Pretty Boy. Floyd Mayweather alionekana kuitwa hili jina na baadhi ya wanamasumbwi ambao walikuwa ni marafiki zake. Unanielewa uzuri? Jina la Pretty Boy lilikuja baada ya Floyd Mayweather kuonekana ni mwanamasumbwi ambaye hana majeraha mengi katika uso wake kama wanamasumbwi ambao tumewazoea. Kwa hiyo baada ya kuona mbona huyu jamaa ana majeraha machache usoni, wakaamua kumpatia jina la Pretty Boy. Yani ni kijana ambaye anaonekana vizuri kabisa, lakini akiwa ulingoni, akitoka baada ya pambano anakuwa na majeraha machache tofauti ya wale ambao amepambana nao. Hilo ni jambo la sita inabidi ufahamu. Lakini jambo la saba pia kutoka kwa Floyd Mayweather, ni rafiki mkubwa sana wa Mike Tyson, na amekuwa akimsifia sana na kumpa credit kubwa sana Mike Tyson kwa sababu amesema kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao walimuinspire sana Mayweather kufikia hapa alipo, kwa sababu sasa hivi anajua jinsi gani ya kutengeneza pesa kutumia boxing. Sasa hivi anaendesha Rolls Royce, lakini yote haya yametoka kwa Mike Tyson. Ni moja kati ya watu ambao walimuinspire na kumuonyesha Mayweather jinsi gani unaweza kuwa tajiri ukiwa unapambana boxing. Hilo ni jambo la saba kutoka kwake. Lakini jambo la nane inabidi ulifahamu kwamba Mayweather anapokuwa ulingoni, hasira anaziweka pembeni kabisa, tofauti na maisha yake ya kawaida, kwa sababu ameshafahamu kwamba ukiwa na hasira wakati unapambana, basi moja kwa moja unaweza ukafanya kosa kubwa sana na ukapoteza pointi, hatimaye kukosa pambano, yani kukosa ushindi katika pambano ambalo unalifanya. Kwa hiyo Mayweather akiwa ulingoni, hata kitokee kitu gani, hawezi kuwa na hasira. Kama unakumbuka pia kwenye pambano ambalo alipambana na Manny Pacquiao, ambapo Floyd Mayweather alifanikiwa kushinda pambano hilo raundi ya 12, Mayweather alikuwa anapambana lakini akionekana ni mwenye kutabasamu na kumuonyesha ishara Manny Pacquiao kwamba ngumi yako bado haijazaa pointi yoyote. Kwa hiyo hiki ni moja kitu ambacho anakifuatilia sana Floyd Mayweather anapokuwa ulingoni. Amesema kwamba hasira inaweza ikafanya ukasababisha matatizo makubwa sana na kupoteza mchezo huo. Lakini pia jambo la tisa inabidi ulifahamu kwamba kabla ya pambano Floyd Mayweather hapendi kuangalia video clip za mpinzani wake. Je, unafahamu ni kwa nini? Wanamasumbwi wengi ambao wanaenda kwenye pambano, basi kabla ya pambano wanakuwa wanaangalia zile video clip za mtu ambaye wanaenda kupambana naye ili kuweza kuzaa mbinu nyingine ambazo zinaweza zikawaletea ushindi. Lakini Floyd Mayweather ameonekana kutofanya hicho kitu, na amesema kwamba nikiwa naangalia hizi video clip za mpinzani wangu, basi moja kwa moja nikiwa nafanya mazoezi ya kwenda kupambana naye, basi nitajiwekea matarajio ya kile ambacho kinakwenda kutokea. Kwa hiyo mimi siangalii video clip wala siangalii historia ya huyu bondia ambaye nakwenda kupambana naye. Moja kwa moja tukikutana uwanjani ndio kitagundulika nani ambaye alistahili kuwa mshindi. Lakini jambo la 10 kutoka kwa Floyd Mayweather, hii ni moja kati ya jambo ambalo limenishangaza sana mwanamichezo. Bwana Floyd Mayweather ni moja kati ya watu ambao wanabeti kweli kweli na wanafuatilia michezo mbalimbali hususan Football. Floyd Mayweather alishawahi kushinda dola za Kimarekani 850,000 baada ya kushinda na kuweka dola 350,000 kusambaza katika betting tofauti tofauti na kufanikiwa kushinda dola za Kimarekani 850,000. Hata kulikuwa kuna sambaa picha kwenye mitandao ya kijamii akiwepo katika dimba la AC Milan San Siro baada ya kupiga picha na kipa huyo wa AC Milan. Huyo ni Floyd Mayweather Jr. Sinclair Pretty Boy, ni moja kati ya majina ambayo yote haya anatumia. I hope utakuwa umeenjoy kitu ambacho nimekuletea kutoka kwa mwanamasumbwi huyu Floyd Mayweather. Lakini pia usisahau ni mmoja kati ya wanamasumbwi ambao wanakadiriwa kuwa na utajiri mkubwa sana duniani. Lakini pia ni mmoja kati ya wanamasumbwi ambao wanaingiza pesa ndefu katika kila pambano ambalo atapambana huko nchini Marekani. Tukutane tena wakati mwingine, nitakuletea mwanamichezo mwingine kwa sababu jukumu langu ni kukuletea vitu ambavyo hukuwa unavifahamu kutoka kwa wanamichezo mbalimbali tofauti tofauti hapa duniani. Mimi naitwa Eid Mola. Make sure unakuwa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ya SamMisago TV ili kuweza kupata mengi zaidi ya kimichezo. MBet wao wanakwambia ni nyumba ya mabingwa. Sasa hivi unaweza ukabashiri bila kutotumia hata bando ukiwa na mtandao wa Vodacom. Tandika jamvi lako kwa umakini, bashiri, beti bila mipaka kuweza kuwa bingwa. See you next time.